Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah
Mlongoti katoka wapi? Mufti anaingia.
wa alihi tayyibin tahirin.
Muhammad wa ali Muhammad.
Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. As-sada al-afadil, meza kuu, waheshimiwa wote mliohudhuria, mengi yamezungumzwa mazuri sana. Nipo kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Mufti. Ameniambia kuwa nikiwahi basi uwakilishi wangu nitauchukua mwenyewe. Kuna mahala amelazimika aende. Nitajitahidi kwa kila njia, nikiwahi basi si mwakilishi tena, nitafanya kazi mwenyewe. Nikichelewa utaniwakilisha. Sasa mpaka sasa hivi nazungumza hajafika, basi ninamwakilisha. Sheikh Ali Tagabi, mkurugenzi wa Jamiatul Mustafa Al-Alamiya, Sheikh Alhadi Musa Salim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, meza kuu, pamoja na wote mliohudhuria. Mheshimiwa Mufti anapongeza kitendo cha hizi jumuiya mbili kukaa na kutafakari, wakaona kwamba iko haja ya kuwaita wenzetu katika jamii tukazungumza. Mheshimiwa Mufti anapongeza juhudi hizi kwa sababu mwisho wa matendo haya ni amani, utulivu, mshikamano. Na bahati nzuri tumefika hapa, Mheshimiwa Sheikh Ali Tagabi ametoa mwito kwa taasisi kuitikia kutoa majibu katika swala zima la utandawazi. Taasisi zijipange kutoa majibu. Ni mwito mzuri kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, na mimi ninaupongeza. Umefika wakati wa kujipanga kama taasisi kutoa majibu. Mimi naongeza, baada ya kutoa majibu katika swala zima la utandawazi, lakini tutoe majibu katika Umoja, mshikamano, amani, utulivu, miundombinu mizuri iliyoko katika nchi, taasisi zetu zitoe majibu katika uchumi. Lazima taasisi zitoe majibu. Mshikamano uliopo katika nchi yetu, amani yetu iliyojaa, utulivu uliomwagika, amani, upendo, miundombinu iliyo bora katika nchi. Unaweza ukaenda katika nchi nyingi katika Afrika ukaiona Tanzania iko juu katika swala zima la miundombinu. Leo mtu anatoka Sumbawanga anakwenda Tanga bila shida. Kuna mtu anatoka Kagera anakwenda Zanzibar bila shida. Mtu anatoka Mtwara anakwenda Arusha bila shida. Sasa kama taasisi za dini lazima tutoe majibu katika uchumi, tutoe majibu katika ustawi wa jamii. Watu wetu tunawafanyaje katika uchumi, katika ustawi wa jamii, kama vile ambavyo tunatakiwa tutoe majibu katika utandawazi. La pili, mimi nawapongeza Jamiatul Mustafa Al-Alamia, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Nachouliza mimi, tuongeze miundombinu ya kujenga alhiwar, kujenga mazungumzo. Hizi jumuiya mbili kama leo zimepita, Aljamiatu Almustafa imepita, Jumuiya ya Maridhiano imepita kuja kuzungumza alhiwar, kuzungumza. Hii ndiyo agenda ya hizi jumuiya mbili. Watengeneze sasa miundombinu ya sisi kutuita na kukaa kuzungumza, tuzungumze mambo yetu. Hakuna shaka katika mazungumzo hayo yatazalisha, kama ile amani itakuwa amani yenye maana. Unaweza kuwa una amani, kazi yako unarudi nyumbani unalala usingizi. Yaani wewe unaitafuta amani kwa ajili ya kulala tu usingizi. Tena kulala kwenyewe sio tu masaa matatu, masaa manne, siku nzima unalala. Unahitaji utulivu katika nchi yako ili ucheze bao tu saa zote. Unahitaji mshikamano wa kupeana salamu tu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa alaikum salam. Vyote hivi lazima viratibiwe kama alivyotuagiza Sheikh Ali, ili tunufaike navyo. Bila hivyo tutaimba tu amani, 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 utulivu, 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 mshikamano, mshikamano. Je, kwa mpango kazi gani? Sheikh Alhaji Musa Salim, nakupa hiyo changamoto kakangu, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Tumeridhiana kuishi Tanzania kila mtu kwa imani yake. Tumesharidhiana tayari. Kuanzia hapo tumejenga amani. Sasa je, nini kinafuata baada ya hapo? Lazima jumuiya zetu hizi zikae kitako, zituwekee mpango kazi. Tunafikiaje? Tunafikiaje kumkomboa? Tunamzungumzia Mahdi anakuja kutukomboa katika kuondoa dhulma. Wakati wake utafika, lakini je, sisi tumefanya nini? Kwanza isiwe kazi yetu kusifia tu na kueleza alikuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaja masahaba waadilifu watukufu wakaondoka, kuja maulamaa wamefanya kazi nzuri. Sasa sisi tunafanya kazi gani katika kuiokoa hii jamii na dhulma, ujinga, umaskini, upumbavu? Tunaipangaje jamii yetu? Lazima kama jamii, kama jumuiya, alhamdulillah, Jamiatul Mustafa inakwenda kujenga chuo kikuu cha East Africa ambacho kina hadhi ya East Africa. Jamiatul Mustafa.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Sina shaka kizazi chetu kwa kiwango kikubwa kitapata elimu ya chuo cha Jamiatul Mustafa ambayo tayari inakwenda kujenga chuo kikuu hicho. Asilimia kubwa ya vijana wetu watafika kupata elimu ya kiwango hicho. Hivi ndivyo inavyotakiwa, na huku ndiko kuwajibika. Na kama inasihi, hizo ndio sifa za Mahdi. Hakuna dhulma kubwa kama ujinga katika kichwa cha mtu. Hakuna dhulma kubwa kama mtu kumnyima elimu. Hakuna dhulma kubwa kama mtu hataki kujifunza. Nisiongeze sana maneno, ujumbe wangu ulikuwa ni huo. Kwa hiyo siku nyingine mkituandalia mazungumzo kama haya, na yasiwe ya muda mchache kama hivi, isiwe muda mchache kama hivi, tuongelee hasa. Alhamdulillah, wako wataalamu wazuri, waje watupe mada mbalimbali zinazohusu utandawazi, namna gani tutakabiliana na utandawazi, watueleze mbinu alizozitumia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi muumini wa Mtume Muhammad, sina shaka Mtume Muhammad anajibu kwa upana na kwa ufasaha yote haya, changamoto zote hizi tunazokabiliana nazo, isipokuwa tu tuko mbali na mafunzo ya Mtume basi. Lakini tukimvuta Mtume tukamweka, tukichukua maisha yake aliyoishi na mafunzo aliyofundisha, amekuja na Qur'an, Al-Qur'an Al-Hakim, imeitwa Al-Hakim, Qur'an iliyopewa dhamana ya kuendesha dunia tokea 610 inakuja Qur'an 610, nafasi ya Qur'ani kuendesha dunia hii ila kiyama saa, mpaka kiyama kitasimama. Qur'ani ina uwezo wa kuendesha hii dunia.
Tunataka wataalamu watuonyeshe uwezo wa Qur'ani katika kila wakati, ikinyambulika, ikiweza ikifahamisha dunia, sasa tutaishi hivi, sasa tutaishi hivi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.